Wakati unaanza kushuti Jua Kali, kwanza maneno yalikuwa mengi kwa sababu umeenda kumreplace Mimi Mars. Wengine wakaanza, oh, amepoa, hajachangamka kama Mimi Mars, oh, mara hapatii kama Mimi Mars na vitu vya namna hiyo. So kuliweka hilo sawa kwamba yale na ulikuwa unayapokeaje watu zile comment, japo wengine walikuwa wanapongeza, wanaona wanafanya vizuri, ila wengine wakawa wana diss kwamba hapatii kwenye hiyo nafasi, Lamata amechemka. Wewe kwako hiyo pressure ilikuwaje?
Kusema za kwanza sitaongelea kwa undani kwa sababu hichi kitu kiko ndani ya Lamata Village. Hatukuwahi kutaka kukiongelea au pengine tulitaka tukiongelee kwa namna very official, ila nadhani hatuwezi kukimbia ukweli kila siku. Mimi ni mtu tofauti sana. Pengine labda nimeshakutana na kukataliwa kwingi to a point ninahisi ili nifanikiwe ni lazima nikataliwe kwanza. Lakini pia napenda watu waelewe kwamba ukiona director anabadilisha mtu kwenye kazi yake, mtu wa kwanza kuumia kabla yako wewe mtazamaji au mfuatiliaji ujue ni yeye, kwa sababu tayari anakuwa amezoea ile nafasi, tayari kuna namna yeye ashamweka kichwani. Kwa hiyo unavyoona amebadilisha kuliko kumattack. Mimi nilikuwa namfikiria Lamata zaidi, mimi nishazoea kuliko kumattack. Nadhani ni muda ambao watu walitakiwa kujiuliza. Hakuna mtu ambaye ni chizi tu anaamka anabadilisha. Nadhani yeye ni mtu wa kwanza. Mimi the first day Lamata amenifuata niliona frustration kwenye uso wake. You understand? Lakini tukirudi kwenye huyu kasema hafai afanye nini? Jamani, si mnajua hata kuna marais, kuna mtu anaingia barabarani wanaandamana, rais hafai, ataacha kiti chake kwa sababu ameandamana. Mimi nilisema tutaforce. Na si mnaona?
Okay, kwenye ile clip ambayo pia alipost mume wako kwenye Instagram akikuuliza kuhusiana na jinsi ambavyo waga mna shoot sometimes mkiwa kwenye scene na zile kiss na nini, alikuwa anamaanisha sometimes huwa anakuuliza, alikuwa anatania.
Alikuwa anatania kwa sababu anajua hakuna extreme intimacy ambayo imepitiliza kwenye zile kazi. Of course hata wao kwenye makubaliano yenu mnakubaliana kwamba kuna hiki na hiki sitoweza kufika kwenye umbali huu. Lakini pia ili tusipoteze uhalisia sana, sitoweza kujibana sana. Kwa hiyo inabidi mizani ina balance. Na of course unamshirikisha mume wako. Mume wangu mimi ni muelewa. As I said,
Vigezo gani ambavyo pia unaviangalia wewe kwenye tamthilia ili uigize Lulu kama Lulu, labda let's say wanakuinvite
kazi iwe nzuri, mazingira yangu ya kazi yawe mazuri, ushirikiano uwe mzuri. That's it. Mimi sio mtu wa kuchagua sana. Napenda sana kujifunza vitu vipya, kukutana na watu wapya. Kwa hiyo sina groups labda nitafanya na watu aina hii tu peke yake. Kazi tu iwe nzuri, iwe kazi ambayo itanisogeza mimi mbele na sio kunirudisha nyuma.
Sawa, tumeforce vizuri na tumeona watu wameanza kuelewa na wanapenda ambacho nakifanya. Wewe uhusiano wako na Mimi Mars kuiweka sawa na kuiweka vizuri ukoje? Alikucheki pia wakati hata umekabidhiwa kijiti ama mna ushikaji mna
Hapa hatuna ushikaji, hatuna uhusiano wa karibu, hatujawahi kuwa nao, ila ni watu ambao tukikutana tunaongea. Nadhani yeye tayari alikuwa kuna namna yao washamalizana nao ambayo she was okay. Every part was okay. Nadhani Watanzania tu kuna muda tunapenda ku exaggerate vitu na kuvifanya tu viwe katika aina. Nadhani ni watu ambao wanapenda kuona taharuki taharuki, watu wagombane gombane. Actually baadhi ya Watanzania.
Na pia mama amezungumza kuhusiana na sanaa yetu kukua zaidi.
So
Unahisi kuna sehemu gani ambayo unahisi kwamba bado haijafanyiwa utafiti zaidi ili sanaa yetu ikue zaidi?
kiukweli hilo swali ni pana na sehemu sio moja, zipo nyingi kadhaa, lakini kama tunavyoona hii ni njia moja ya kutuonyesha kwamba atashirikiana na sisi kama ameweza kualikwa na kuitika wito. Nadhani kwa sasa nisikwambie wewe, ninaamini kama ameanza kushirikiana na sisi ni wakati mzuri wa sisi pengine kuongea na taasisi husika, bodi ya filamu, tumwanzishie yeye mama kwanza, yamfikie, then tutapata majibu. Guys, good night. This was a okay.
Namaliza. Ni ngumu kukupata. Ndio maana leo tumepata nafasi tunaongea.
Yes. Yes.
Kuna kipindi watu waliwashindanisha sana mtandaoni na Hamisa na nini kuhusu mambo ya hivi, huyu ana hiki ana hiki, mara wewe viwanja, na uzuri unajua kuwajibu. Kwenye ile kuna muda tunaona unaposti kama uko site na nini. Tutegemee Lulu kwenye mjengo wake yeye kama yeye.
Wewe unaamini post? Hivi unajua mimi naweza nikaenda kupost nje ya nyumba ya mtu nikasema ni ya kwangu. I think kuna muda ifike Watanzania tuamini, tujue kwamba kuna reality na kuna not fake, inaitwa jamani, vitu vya kizungu vishanitoka.
Fake.
Yani sio fake, sio rumors bwana. Yani kama show fulani, kuna show off na kuna reality.
Show.
You understand?
showbiz?
Showbiz, thank you. Kuna showbiz na kuna reality. Sisi wasanii tunaruhusiwa kufanya showbiz. Ni part ya kazi yetu. Kuna muda ili mshtuke, mtuelewe, mtuamini, lazima tuwaongopee. Sawa? Lakini kuna reality na wengi mmeona hata wasanii wengi pengine wakiumwa, wakifariki, sio vile tulivyokuwa tukiviona. Sawa? Kwa hiyo sio, haimaanishi kwamba kila ambaye haonyeshi vitu vyake basi hana.
au kila anayeonyesha anavyo. Mimi kama nilivyosema mwanzo, Watanzania wanapenda mambo ya taharuki. Mradi tu muonekane mnashindana. Mimi kwanza kwenye maisha yangu sishindani na mtu. Nimekuwa katika misingi hiyo, nimekuwa katika misingi ya kuziishi njia zangu na kuamini katika kile ambacho Mungu ananibariki nacho. Ikitokea mwingine kabarikiwa zaidi yangu, namfurahia nikiamini na mimi kuna siku yangu itafika. Isipofika, sikupangiwa pia si mbaya. Sijawahi kulala njaa, kwa hicho nilichobarikiwa kinatosha. Kwa hiyo mimi sijawahi kujisikia pengine labda vibaya au nini. Ninaamini tu sometimes kuna watu labda wanataka tu wenyewe wachangamke, wajisikie vizuri, au wakufanye wewe ujisikie vibaya, ujisikie, unajua sisi binadamu tuko tofauti.
Wewe umesema ushindani. Vipi mzazi mwenzako akimleta mtoto wake ambaye ni amezaa na Hamisa kwako kuchanganyikana na kina G, hiyo ikoje?
Hamna shida, ile ni familia. There's no, kuna, yani hiyo ni facts ambayo haiwezi kupingwa. Huo ni ukweli ambao hata tukisema tukaukatae wapi, they are sharing blood, wana share damu. Ni kitu ambacho huwezi kupinga, you understand? Na sidhani kama watoto wana shida yoyote katika, unless sisi wazazi tutawapandikiza shida. You understand? Kwa hiyo mimi sina shida, sina tatizo. I'm cool, very cool. And of course
Watoto wako washaenda kwa Hamisa na wenyewe?
wale wanakutana kwa baba yao.
Ah, okay.
Masimango, dharau, manyanyaso, siwezi. Ndio maana tuitaniwe dharau, manyanyaso, dharau, masimango, dharau, manyanyaso, siwezi, siwezi. Mama Konde selebuka, selebuka, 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 Mama Konde selebuka. Makofi mengi kwa Mama Konde. Selebuka, selebuka, Mama Konde selebuka, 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 Mama Konde. Mheshimiwa Rais, kwa mapenzi yako na jinsi gani unatusupport na support tasnia nzima ya sanaa, tumeona ni vizuri kuendelea kushikana mikono wenyewe kwa wenyewe. Sasa nimtambulishe mdogo wangu kutoka record label yetu Konde Music Worldwide, na tunajiandaa kuongeza vijana wengine ili kwa pamoja tutengeneze ajira na kusaidia familia zetu. Mama zetu wametoka Mtwara huko hapa leo na wewe Mheshimiwa Rais, kikweli tunakushukuru sana, tunashukuru sana baraza zima la sanaa likiongozwa na waziri wetu hapa Mzee Ndumbaro, shukrani sana. Mheshimiwa Rais, nimeona ni vizuri mbele yako basi umuone na pia mdogo wangu naye ambaye tunafanya naye kazi. Thank you so much brother for coming. Unadondosha hela. Mheshimiwa Rais, naomba nipishe protocol alafu nitarudi. Hiyo ya mwisho inaitwa Hakai Mtu. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.